Siwezi kukusamehe wewe. Kwa nini ulinipiga? Sasa leo nakupa adhabu ndogo tu, lakini ukirudia tena nitakuburuza kama mbuzi.
Maya, una mama mdogo lakini una mambo makubwa.
Ehe, mtoto vile ulivyokuona. Nataka hela yangu.
Sikupi.
Kwa nini unipi?
Sikupi na sina.
Shule ulivyokuja kuniomba ulikuwa unatia huruma sana. Nataka hela yangu.
Sikupi, na hata kama ningekuwa nayo nisingekupa hiyo hela.
Nipe hela yangu.
Umenipiga eh?
Ndio nishakupiga.
Umenipiga?
Nimekupiga ndio. Piga.
Sasa nakuonyesha.
Utanifanyaje?
Wewe tulia, utaona sasa.
Utanifanyaje?
Utaona, niache.
Maya, una mama mdogo lakini una mambo makubwa. Maya, roho yako imejaa giza. Maya mchawi, sura ya kitoto, moyo wa shetani. Anaumiza watu, anatesa bila huruma. Oh Maya,
Mbona niogopa? Kule ulivyonipiga hata ukiniogopa kama hivyo. Siwezi kukusamehe wewe. Kwa nini ulinipiga? Sasa leo nakupa adhabu ndogo tu, lakini ukirudia tena nitakuburuza kama mbuzi.
Maya, una mama mdogo lakini una mambo makubwa. Maya, roho yako imejaa giza, una huruma hata kidogo. Machozi ya mama zetu kwake ni burudani, kilio cha wagonjwa kwake ni wimbo wa sifa. Hachelei kutoa uhai, anajiona mfalme, anavunja mioyo, anasikitisha mita mdogo wa umri, lakini mzee.
Maya, njoo hapa mwanangu. Wow, binti yangu. Kaa hapa. Sasa mwanangu, nimekuita hapa. Mimi nataka nitoke. Nataka niende huko kwa Abdulia ule huko.
Umeanza basi kutembea.
Hamna mwanangu, akanita, si unajua tena mipango yetu ya kazi. Muda wote saa nyingine inawezekana nikapata hela zangu fulani hivi mwanangu. Ila kuna kitu sikielewi ujue. Unajua tangia bibi yako aniachie wewe, sikuelewi kabisa.
Nielewi.
Ndio sikuelewi mwanangu.
Nimefanya nini?
Usiku unaendaga wapi?
Usiku.
Ndio.
Mimi usiku naenda chooni.
Unaenda chooni?
Ndio.
Sasa wewe unaenda chooni kwa nini uniamshi? Alafu unajua ule ni usiku mkubwa mwanangu Maya. Je, sasa unaenda huko kwa mfano, je kukojoa huko si kichochoroni, si chooni. Haya, wakikukaba huko. Wewe unataka mimi nipige kalalongu bako au? Haya, ukikabwa huko saizi au kibako huko mtoto kama wewe saizi usiku huo, bibi yako mimi nitamwambiaje? Bibi yako anavyokupenda wewe, mimi nitamwambia nini?
Najua usiku nikikuamsha nitakusumbua.
Nitakusumbua nini mwanangu wakati mimi ndo wajibu wangu baba yako. Sikiza mwanangu, ukitaka kutoka nje basi hakikisha mimi unanifanya nini? Unaniambia tabia hiyo mimi siipendi, nitakuja nikupige ujue.
Unipige mimi, nenda kumwambia bibi.
Sasa utamwambiaje bibi yako wakati wewe mwenyewe unakosea? Huyo bibi yako ndo anakundekeza kumbe Maya.
Ukitaka kunichapa nakimbia. Umenikaripia sana. Na mimi pia sijapenda.
Sasa si baba yako, kwa nini sasa sikuseme? Mimi ndio baba yako, mimi baba, mimi mzazi, sipendi kuona mwanangu anakosea. Wakikukaba huko kichochoroni mimi nitajibu nini mimi jamani? Sote na mimi mjinga siwezi kulea jamani. Akati mimi nakupa matunzo yote mwanangu, unakula vizuri, unalala sehemu pazuri. Wengine hawana hata nyumba kama hizi. Lakini unalala sehemu pazuri kabisa. Mtoto wangu mzuri. Haya, sasa sikiliza sasa.
Nenda pale ndani pale. Kitandani kwangu pale. Kuna 200 pale. Wewe funua tu, kuna 200 pale. Nenda kale karanga.
Maya, una mama mdogo lakini una mambo makubwa. Maya, roho yako imejaa giza. Anakuja kwako kwa tabasamu pana, anajifanya mdogo asiyejua mambo, kumbe moyoni anapanga la kifo, anapanga kukata ndoto zako zote. Maya michawi, binti mdogo mwenye roho ya kinyama.
Vipi, mbona unalia mwanangu? Sara, mbona unalia? Shida nini? Shida nini mwanangu? Mbona sielewi? Mbona unalia mwanangu, nini? Nini shida? Sara, una shida gani mwanangu? Lakini mbona mimi sikuelewi? Nini? Nini? Ndio maana huwezi kuongea. Huwezi kuongea Sara. Kwa nini? Kwani kimekuta nini? Kimekuta nini mwanangu? Kimekuta nini Sara? Jamani, hamna jirani yoyote hapa. Kwani kimekuta nini mwanangu? Lakini Sara, kimekuta nini mwanangu? Kimekuta nini?
Maya, una mama mdogo lakini una mambo makubwa. Maya, roho yako imejaa giza. Maya michawi, binti mdogo mwenye roho ya kinyama, anaua bila huruma, anawacha watu wanalia. Maya michawi, sura ya kitoto, moyo wa shetani, anaumiza watu, anatesa bila huruma. Sauti inashuka, ala zinapungua kasi. Maya, binti mdogo, roho ya kinyama imekuponza, unaua bila huruma.